Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, tembea na Zinjibar ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo Zinjibar TV tumetembea hapa au tumetembelea, tumefanya ziara kwa Sheikh Salim Mardhia, na leo ametupa mwaliko kama ada ilivyo katika mwezi wa Ramadhani kuweza kufutarishana, na ndani yake zinapatikana thawabu nyingi sana katika hilo. Kwa hivyo sasa moja kwa moja kama unavyojionea punde tu hapa harakati za iftar na alhalawiyati kama zilivyoandaliwa, alwal walpilau walhalawiyati mbalimbali zipo hapa kwa Sheikh Salim Mardhia. Mimi ni Saleh Albarawi kwa niaba ya gwiji nguli Profesa Sheikh Salim Mardhia. Punde tu tutaanza harakati hapa za iftar, lakini la ziada ni kwamba tunaye katika iftari yetu ya leo Sheikh Jabir An-Naqshbandi, naye tutakuwa naye biidhnillah tabaraka wa taala. Falyatafadhal mashkuran maajura, mtazamaji wangu mpendwa, shukran. Naam, kama ada ilivyo, kabla ya kupata iftari kidogo tutapata mawili matatu kutoka kwa masheikh, ambapo tunaye Sheikh Jabir Naqshbandi pamoja na Sheikh Salim Mardhia humu ndani, ni sehemu maalum. Basi falyatafadhal, ambatana nami mtazamaji wangu mpendwa, na tayari kabisa wapo hapa masheikh wangu, yuko Sheikh Salim Mardhia, yuko na Sheikh Jabir Naqshbandi. Lakini mambo na mwenyeji, kwanza tutaanza naye Sheikh Salim Mardhia apate kumkaribisha mwenyeji Sheikh Jabir Naqshbandi, na kama unavyoona Sheikh akiwa anaandaa weka mambo ya gahawa hapo na mambo kadha wa kadha kupata ile taftah kabla ya iftari yenyewe, ala kulli hali au kabla taam. Naam Sheikh, assalamu alaykum. Ahlan wa sahlan.
Kam hali?
Alhamdulillah, tumefurahi sana.
Ramadan Mubarak.
Naam, naam, ahlan.
Ramadhan Mubarak.
Karibu. Ramadhan.
Na tumeamua leo inshallah tuftari pamoja na mashekh zangu. Leo niko na muridi wangu wa tariqatu Naqshbandi, na mimi kama ni mtu wake katika tariqa ile, na nilikuwa nimechaguliwa ule cheo changu kile cha ukatibu
Naam. Tayib. Naam, naam. Kabisa.
Khalifa.
cha khalifa katika Naqshbandi.
Tayib. Naam.
Muridi wetu ni huyu ambaye amepewa ijaza na yule mkuu wa Naqshbandi.
Tayib.
Walillahi alhamdu, leo tunafutari pamoja na yeye tukiwa tunataraddad, tunafurahi na tutapata dua zake, na naamini inshallah Mwenyezi Mungu atanyoosha kila penye uzito, baada usri yusra.
Naam. Tayib. Amin ya Rabb.
Mungu ataleta wepesi kwa dua za Sheikh Jabir Haidar Al-Farsi An-Naqshbandi Sufi Khawaja.
Tayib. Naam.
Walillahi alhamdu, ana vyeo vingi sana.
Tayib kabisa. Asante sana, ana vyeo vingi sana, ndivyo ambavyo anavyotukaribisha Sheikh Salim Mardhia pamoja na kumkaribisha mgeni Sheikh Jabir Naqshbandi. Naam, bila shaka moja kwa moja kwa sasa ushapata ukaribisho kutoka kwa mwenyeji. Karibu sana Sheikh Jabir.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha Ramadhani ya mwaka 1442. Pili, hususan mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na mtoto wangu, muridi wangu, khalifa wangu ambaye niliyemlea mwenyewe tokea ana miaka 6, na baadaye alipokuwa mkubwa tukawa tunaye Mahadul Wahdat Alislamia Amani, na sasa ni shekhe katika hapa Zanzibar na Afrika Mashariki, na nikampatia ijaza ya Tariqatu Naqshbandia, na ni khalifa wa Unguja wa Naqshbandi akishirikiana na makhalifa wenzake. Leo tupo hapa kwake kwa ajili ya kufutari na muridi wenzetu na wanafunzi. We are here in the house of Sheikh Salim Al-Mardhiya here in Unguja, Zanzibar. He is my son, he is my murid. I was taking him from he is 6 years, and also when he was 16 years in Mahadul Wahdat al-Islamia, the Unity High School in Zanzibar. And we are here in the 8th of Ramadan, 1442, for breaking fast together. As the Prophet Muhammad say, one who invite a Muslim to breakfast together, he will build the golden house in the paradise. Basi tuko hapa pamoja kwa ajili ya kufutari pamoja, na Mtume amesema mtu anayemwalika Muislamu mwenzake au anayemfuturisha Muislamu mwenzake, basi Mwenyezi Mungu anamjengea jumba la kifalme la dhahabu na almasi na zabarjad huko peponi. Inshallah jumba hilo alipate ndugu yetu Sheikh Salim Mardhia na Sheikh Saleh At-Tamaman Na wale muridi wote wanaomsaidia yeye pamoja na sisi watukaribishe peponi kama wanavyotukaribisha duniani. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar bin Jabir Al-Faris An-Naqshbandi, khalifa wa Naqshbandi kwa Zanzibar na Tanzania. Tuko pamoja inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Jabir Naqshbandi Khalifa. Naam, Sheikh Salim Mardhia, tumekwisha anza hapa. Sasa tunataka lile zoezi la kwenda kupata iftar uweze kutupa ruhusa na kutuongoza ili liendelee. Unatuambia nini katika hilo na maandalizi? Nimeona mashallah mambo yako tamaman Sheikh.
Hakuna subra sana katika msosi.
Tayib.
Kwa hiyo hakuna maandalizi, tunyanyuke twende tu.
Inshallah.
Waarabu wanasema al-ashau qabla al-ishai, kwanza kiliwe chakula kisha ndio isaliwe sala ya Isha.
Naam.
Sasa sala ya Isha iko karibu.
Asante, shukran. Basi tuambatane nasi katika iftari hiyo moja kwa moja kwa sasa, walillahi alhamd, tukiwa na Sheikh Jabir pamoja na Sheikh Salim Mardhia moja kwa moja inshallah tukukaribishe mtazamaji wetu mpendwa. Kwa sasa tukiwa tunaendelea na harakati hizo. Mimi ni Saleh Albaraka kijana wa Tamaman kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, falyatafadhal mashkuran maajura. Asante.